Kwenye maeneo mbalimbali wanaendelea na ujenzi. Tumeweka fedha nyingi kwenye mradi huu. Kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma ni kama trilioni 10 zimetumika, trilioni 10, na hiyo ni vipande vya Dar es Salaam na Dodoma, na lengo letu tunakwenda mpaka Kigoma, tuunganishe mpaka tuvuke Burundi na DRC. Tumefanya kazi pamoja na wenzetu wa Burundi na DRC, tukatafuta fedha kwa pamoja. Kwa hiyo kazi na kuanzia Burundi na DRC nako nadhani wakandarasi wanaendelea. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu ya kurahisisha usafiri na usafirishwaji wa watu na bidhaa, lakini zaidi kukuza biashara kutoka Tanzania kwenda nchi jirani. Reli hii inakwenda kutukomboa sana kwenye biashara yetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kutumia fursa hii. Wanaolima walime mazao mengi sana, soko ni kubwa sana DRC, kule kile unachopeleka kinachukuliwa. Kwa hiyo niombe sana tutumie fursa hii. Wanaofanya kazi mbalimbali wafanye kwa kutumia fursa hii ya maendeleo ambayo iko hapa leo.
Watu halisi wa SGR. Na nilisema hili, najua wenzangu wa Dodoma na watu watakasirika, lakini tulipokuwa tunafanya majaribio ya jambo hili, safari ilikuwa inaitwa Dar mpaka Moro, kweli si kweli? Na mheshimiwa, niseme tu kwamba sisi watu wa Morogoro tumekuja, tumelipokea hili jambo na tumewadhihirishia Watanzania wenzetu kwamba jambo hili ni kubwa sana. Kwa muda kabla ya kuanza safari za Dodoma, watu sasa walishabadilisha safari, ilikuwa wanatoka huko wanapotoka wanakuja Morogoro, wanakwenda Dar, wanatoka Dar kwa treni wanashuka ndio wanaendelea na gari. Kwa hiyo sisi ni ushahidi wa mafanikio makubwa ya SGR, na Mheshimiwa Rais, hatuna la kusema zaidi ya kutambua hilo na kukupongeza sana na kukushukuru sana, na Mwenyezi Mungu akujalie sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yako kwa Morogoro. Kesho au tuseme kuanzia leo, maana umesimama Ngerengere na watu wa Ngerengere wamekupokea sana, na haya Mheshimiwa Rais ni mapokezi makubwa sana. Niseme tu kwamba kuanzia kesho tarehe 2 hadi tarehe 7 tutakuwa na wewe mkoa wa Morogoro. Naomba tupige makofi mengi sana.